Na mtazamaji wa Ayoma TV popote pale ulipo, kutokea hapa Marrakesh nchini Morocco, wakati unavyozungumza naye ni majira ya saa 12 za jioni. Ni kuelekea sasa uwanjani wakati ambako mchezo unakwenda kutaraji kuanza saa 2 za jioni, saa 2 za usiku. Hivi ndivyo ambavyo wachezaji na staff wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba wanavyoianza safari kutokea hapa hotelini kuelekea uwanjani moja kwa moja rasmi tayari kwa ajili ya mchezo huo. Unashuhudia hapo Che Fon Maron Kuta Yeriko, lakini Fabrice unamshuhudia pia Luamba Ngoma yuko hapo, Sadio Kanouté pamoja na mastaa wengine Wekundu wa Msimbazi Simba, Kibu Dennis Prosper, Willy Somba Onana kama ambavyo unashuhudia hivyo, lakini daktari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba akiwa anatoka pia kwa namna hiyo, kama ambavyo unashuhudia staffs na wachezaji hao wakiwa wanatoka Duchu pamoja Chama Mwamba Lusaka, Clatous Fabrice Luamba Ngoma, mwalimu msaidizi Suleiman Matola, lakini pia Moses Field Generali yuko hapo, Kenneth Juma Wilson, kama ambavyo unashuhudia wachezaji mbalimbali wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Safari inaanzia hapa hotelini kuelekea katika uwanja wa Stade de Marrakesh tayari rasmi kwa ajili ya mchezo huo. Unashuhudia wa viongozi wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, yuko hapo chairman Salim Abdallah Muhene Try Again pamoja na wachezaji, lakini pia hivyo vivyo hivyo viongozi wengine wa kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Zinasakwa alama za kwenda kumnyoa Wydad ama alama za kwenda hatua ya robo fainali kufuzu hatua ya makundi. Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kutoka hotelini sasa tayari uko barabarani ukisaka ama ukiusaka uwanja wa Stade de Marrakesh tayari rasmi kwa mchezo wa usiku wa hivi leo hapa mjini Marrakesh nchini Morocco. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia msafara huo wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kuwaona wachezaji wakitoka hotelini. Sasa ni namna ambavyo wachezaji hao wakiwa kwenye basi tayari kwa msafara uliojumuisha staffs, viongozi pamoja na wachezaji wenyewe kwa ujumla kuelekea katika uwanja wa Stade de Marrakesh rasmi kwa ajili ya mchezo huo. Zinasakwa alama tatu za kusogea mpaka nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi ya mabingwa barani ya Afrika. Mnyama Simba iwapo atashinda atajipatia alama tatu hivi leo, basi atakuwa amemshusha mpaka Jwaneng Galaxy ambaye amepoteza magoli 2-0 dhidi ya ASEC Mimosas pale kwao nyumbani kwao pale nchini Botswana. Itakuwa katika mazingira namna gani mnyama Simba mbele ya Wydad ambayo haijapata alama yoyote mpaka hivi sasa? Katika michezo miwili ambayo wamecheza, Wydad wamepoteza kwa jumla ya magoli mawili, kwa maana wakipoteza goli 1-0 nyumbani dhidi ya Jwaneng Galaxy, baadaye wakapoteza goli 1-0 wakiwa ugenini mbele ya ASEC Mimosas. Sasa leo itakuwa katika mazingira gani mbele ya mnyama Simba Sports Club? Shughuli hii yote ni kuhakikisha kwamba alama tatu zinatafutwa kwa ajili ya kwenda hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Itawezekana kweli ama itakuwaje? Ndicho ambacho kinasubiriwa kwa hamu. Nini kitakwenda kutokea? Lakini yote kwa yote ni kuhakikisha jambo linakuwa sawa bin sawia. Msafara wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kikiwa kina ama ukiwa unaonekana hivyo kwa mbali, unalishuhudia basi lile likiwa linajongea jongea likiwa limeachwa kwa kiasi cha mita kadhaa hivi na gari ambalo tumepanda sisi lililo sambamba ama sawia na king'ora kwa mbele yake. Lakini huu ndio msafara wa Lunyasi. Kaa mbali wanangu, fungulia dogi. Hii ndio maana yake. Wakati wakina King Faida wakiimba kaa mbali na fungulia dogi, basi bila shaka maana ndio hii. Barabara zote, barabara za mji huu kuelekea Marrakesh ama kuelekea uwanjani zinampisha Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni, Simba sishindika, wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea uwanjani tayari kuanza maandalizi ya majira ya saa 4 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 2 za usiku kwa saa za hapa Marrakesh nchini Morocco. Kaa mbali mwanangu afungulia dogi. Kaa mbali mwanangu afungulia dogi. Mnyama Simba Lunyasi, wekundu wa Msimbazi Simba.